Yes, mtazamaji wa Kishamba Media, sisi tuko hapa maeneo ya Posta. Tumekuja kumtembelea Michael KISUGU. Michael KISUGU ni mtu ambaye anafahamika kwenye mitandao ya kijamii hususan kwenye klabu yake ya Simba Sports Club. Tumekuja hapa kwa ajili tu ya kuja kupiga naye story mbili tatu kuelekea kwenye michuano ya kimataifa ya klabu hiyo. Michael KISUGU.
Yes, kaka.
Inakuwaje?
Safi, namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama. Kishamba TV.
Uko fresh?
Mko vizuri.
Bwana, tumekutembelea ofisini kwenu hapa, naona si haba.
Alhamdulillah, nishukuru tu Mwenyezi Mungu, lakini pia na mimi nikupongezeni. Mmekuwa mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri sana kwa sababu Kishamba TV kazi yenu kubwa kuwafahamisha vijana kuhusu swala michezo na jamii wa Kitanzania. Mmekuwa mnafanya kazi nzuri mpaka mimi babangu mzazi kule Mkuranga ananiuliza, bwana Kishamba unawajua? Nasema nawajua, ni watu ambao wapambanaji sana. Kwa hiyo nikupongezeni kwa hili kwa sababu watu wanakufuatilieni kwa karibu na wanaona kazi zenu mnazofanya. Kiukweli lazima nikiri mnafanya kazi nzuri.
Bwana, watani wenu wanarudi kwa mara nyingine tena nchini Sudani na safari hii ni zamu ya El Merreikh. Mwaka jana walitolewa na Al Hilal wale wa Sudani kule wakiwa ugenini. Hapa nyumbani walitoka sare, kule ugenini wakala kidude kimoja. Kuelekea katika mchezo huu na jinsi historia ya vilabu vya Sudani unavyoijua, unaiona wapi Young Africans?
Kikubwa wajipange. Na kwa bahati mbaya zaidi Yanga anakuwa na mashindano haya, anakuwa na bahati mbaya sana kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa mara ya mwisho ni 98. Kocha akiwa Tito Maruvanda almarhum, mashine moja kutoka Ruvu hapo mkoa wa Pwani. Niachie kidogo hapa, kuna kitu kimenisisimka mwili hivi.
98 hiyo.
98 Tito Maruvanda ndiye aliyekuwa mzawa wa kwanza kuandika historia katika vilabu kuipeleka Yanga katika mashindano ya group stage au mashindano robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini baada ya kuonekana Tito Maruvanda ameipeleka timu imequalify, Yanga wanampiga chini Tito Maruvanda, wanakwenda kumwajiri kocha mmoja anaitwa Lelo Shungu, wakati huo anaifundisha APR kutoka Rwanda. Yawezekana Yanga pia wanalana hapa. Nisikilize vizuri. Hapa inawezekana laana ilianzia hapa. Na hakuna mwana Yanga anaweza kukaa kamera kama mimi. Mimi nazungumza mbele ya Kishamba TV. Wakutafuteni wajibu waseme KISUGU mwongo. Toka 98 walivyomtoa Tito Maruvanda ndio mzawa, wakamuona afai. Wakamwenda kumpa timu Lelo Shungu. Mechi ya kwanza wanapigwa goli 6. Sikiliza historia hizo.
98 hiyo.
98. Ally Kamwe bado yuko shuleni, Privadinho bado yuko shuleni anasoma.
Na wakafuzu makundi.
Si umeelewa vizuri? Lakini wakati wanakwenda group stage, kwenye kundi ndo klabu iliyokuwa imekusanya pointi ndogo kuliko klabu nyingine yote kwenye kundi lao, walikuwa wa pili. Nisikilize vizuri bros, hii ni historia.
Muhimu sikuvuka kwenda makundi.
Maana yake nilikuwa naonyesha kutoka 98 mpaka 2023 kuna miaka zaidi ya 25, 26. Na ndio maana juzi nikamkumbuka swaiba wangu Bwana Haji Sunday Manara, Bwana Bugatti, aliposema Dar es Salaam ngapi watu wawili ndio wenye uelewa. Juzi nimemsikiza kidogo Ally Kamwe, nikamsikiza kwa mbali. Asema kwa nini huyu siku moja moja asimuongeze akawa watatu? Anawaambia wana Yanga tunataka karibuni miaka 23 hatuja kwenda group stage katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Juzi anapata akili mdogo wangu, hongera sana, anazungumza hayo. Tupewe heshima yetu Simba Sports. Tupewe kongole zetu Simba Sports. Yanga wanatafuta group stage zaidi ya miaka 23. Simba tunapiga robo finali ya klabu bingwa barani Afrika miaka 4 mfululizo. Imefika mahala siku Yanga wakae chini watie ubani, wamtake radhi, wamwombe msamaha Tito Maruvanda.
Kitu cha umuhimu na cha msingi, safari hii malengo yenu ni kwenda katika hatua ya nusu fainali na wote tunalijua hilo. Kwa kikosi chako jinsi ulivyokiona, unadhani kinaweza kutoboa?
100%. Miaka mitatu tunacheza robo finali. Management ya Simba, technical bench wamekaa chini wamejiuliza sana kwa nini miaka mitatu Simba tunaishia robo finali. Wana Simba tumekaa chini tukajiuliza kwa nini miaka mitatu Simba tunaishia robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Jibu lilopatikana kuona kwamba tuna wachezaji ambao quality player lazima tuongeze. Kwa hiyo kazi iliyofanyika ni kuongeza quality player. Tunaamini na quality player iliyokuwepo, tukija kuleta combination hii, brother, mwaka huu tunakwenda kucheza finali ya klabu bingwa barani Afrika. Na ndio maana mwaka huu Tumekwenda kusajili quality player. Tunaamini quality player mwaka huu itatuvusha hapa ambapo tupo kila siku kwenye robo finali. Naamini itatupeleka nusu finali na kwenda kucheza finali ya klabu bingwa barani Afrika. Brother, golini una Ayubu au Aishi Manula. Fubaki ya kulia una Shomari ya Kapombe, fubaki ya kushoto na Mohamed Hussein Tshabalala master. Afu beki 4 una Inonga Baka, sentafu una Chamalon. 6 unaanza na Kanuti, 7 unaanza na Onana. 8 unakwenda na Mwamba Fabius Ngoma, 9 unakwenda na mtaalamu mzee wa saluti Fili. 10 pale unaanza na Baleke. Hiyo mapema kwa uwanja Benjamin William Mkapa ujue hiyo. Hiyo hatuzui hiyo mpela mpela wa Zalamu unasema dokuiza hilo. Alafu 11 unaweka Mwamba Lusaka Christopher Chama. Hapo mpela mpela huo unapigwa katika uwanja Benjamin William Mkapa. Hiyo na Wydad Casablanca tunahitaji kama goli mawili kwenda finali hiyo au nusu finali.
Umenipangia kikosi chote 11.
Sasa hicho tukishapiga hapa mpela mpela sasa ndo tunarudi kwa Wydad. Tunahitaji suluhu tu. Hiyo hapa chini unatia Kanuti, huku unatia mwanangu Muzamiru Yasin kwa sababu tunataka kukaba. Juu unatia Saido Ntibazonkiza hiyo. Hiyo striker na kama moja tu hiyo. Baleke. Brother, tunakwenda kucheza finali ya klabu bingwa barani Afrika. Tumejipanga, tuko vizuri na tumedhamiria. Na moja, kwa nini tumedhamiria? Ni kwenda kumuunga mkono Rais wa heshima Mohamed Dewji maarufu Mo. Unapokaa mbele ya Mheshimiwa Rais ukasema dhamira yangu kuhakikisha tunachukua ubingwa wa Afrika, sisi tumeapa kupitia kwa rais wetu wa heshima tukiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika siku ya Simba Day, tumechukua ahadi ya kumwahidi rais lazima twende tukaitekeleze. Unapokaa mbele ya rais ukazungumza jambo linakuwa ni sheria au ni kifungo ambacho umejifunga, lazima uende kufanyaje? Kukitekeleza. Rais wa heshima Mohamed Dewji Mo wakati anasoma hotuba yake anamwahidi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania azima yetu ya Simba kuhakikisha tunaleta kikombe Ikulu, tunakwenda kutimiza 23 24. Moja ya dalili nimesema mmeziona, tumekwenda kuvunja mkataba na goalkeeper na FAR Rabat, mabingwa wa Morocco. Brother, ushawahi kuisikia wewe? Tumekwenda kuvunja mkataba Luis Miquissone Al Ahly ya Misri, klabu bora barani Afrika.
Hivi Miquissone mmevunja mkataba au ndo janja janja?
Watafute Al Ahly, jibu hilo watakupa. Watafute Al Ahly.
Na kama janja janja.
Watafute Al Ahly. Tumechukua MVP wa taifa la Cameroon. Cameroon ndio captain wa timu wa taifa ya Cameroon katika wachezaji wa ndani wakati huo kabla hajatoka.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana mtazamaji wa Kishamba Media, mimi naitwa Morris, tulikuja kupiga story hapa na Michael Kisugu. Huyu ni shabiki nguli na ni shabiki mchambuzi, shabiki mwongeaji, lakini nadhani umeshapata madini mengi sana kutoka kwa Michael Kisugu. Mimi nadhani tu uendelea kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi naitwa Morris na hii ni Kishamba Media.